Na mtazamaji, karibu tunaendelea na ukiangalia tu baadhi ya vidokezo vinaashiria kwamba tunalizungumza ni swala la kimsingi, maanake taarifa zetu tumezipa kipaumbele masuala ya SHA, wabunge wakitaka majibu kuhusiana na sakata teknolojia ya SHA. Nafikiri pia hii ripoti, ule mkataba uliotiwa sahihi, kuna baadhi ya wabunge labda hawaujui. Nafikiri pia mna fursa kama kamati ya afya wabunge wa ufahamu, na pia vile vile umeweza kusikia kwamba kidogo hospitali za kibinafsi zarejesha huduma za SHA baada ya Rais William Ruto kutangaza malipo. Ni baadhi ya taarifa kumaanisha kwamba kile ambacho tunakijadili hapa mtazamaji sio kitu kidhani kwamba ni rahisi hivyo. Swala la afya ni muhimu na tuweze kusikia viongozi wa kidini hapa. Kuna viongozi wa kidini walikuwa wanataka kutoa maoni yao, tuwasikize kidogo, alafu baadaye nitakuwa naangalia baadhi ya maoni katika mtandao. Tukija hapa nipate kauli za kumalizia na viongozi ambao wako studio, lakini kwanza tusikie viongozi wa kidini.
Families are going through painful experiences, unable to pay using the SHA scheme. What was a hurry to transition without good interface? Our faith-based hospitals are still owed not less than 2.5 billion shillings. In spite of the tremendous efforts we are trying to make to improve the health service delivery all over, and in this hospital in particular, we still continue very constrained by the reimbursements and payments from our NHIF that is now defunct, and from the SHI or SHIF, SHA, which are supposed to be supporting us. Unfortunately, the systems are still not working. The hospital is not receiving these reimbursements in time, and this we've been for the last 4 years. We try, we cry, we appeal, we plead. Sometimes they say that we are complaining too much or that we exaggerate.
Na mtazamaji, na mwelekezo ananiambia kwamba muda umesonga, nitakuwa nampa kila mmoja wenu dakika yake moja kumalizia kwa Wakenya kuhusiana na masuala ya SHA. Nitaanza na Ruben, dakika yako moja, alafu nipe Cynthia moja na pia daktari amalizie, alafu tutatenga muda wakati mwingine tuje tuangalie ni hatua gani tutakuwa tumepiga kuhusiana na masuala ya afya. Kwako.
Asante Rashid. Kwa Wakenya wote ni kwamba swala la afya ni swala muhimu sana, na niwape uhakikisho ya kwamba hii swala la SHA na SHIF ni swala ambalo sisi kama wabunge katika kamati ya afya tunapa kipaumbele na tumeifanyia kazi kwa huo muda ya miaka 2, na kuapa ya kwamba Wakenya hii SHA tunapoendelea kujisajili pia tuendelee kulipia, sababu tusipolipia tutarudi kusema ya kwamba hatukupata service na sisi wenyewe hatujalipia. Ya pili ni kwamba ni wape uhakikisho ya kwamba hii system ya SHA haina any loophole ya ile uvujaji wa pesa ama corruption. Ile system si kama ile NHIF ilikuwa na corruption mingi. Hii system imekuwa enhanced kwa ile NHIF, ni kama imeongezwa ile NHIF mara 3. Ni ile kueleza kwake labda haijaeleweka vizuri. Ni wape uhakikisho ya kwamba the only way ya tulijaribu universal health coverage mara kama 3 ikaanguka. Tuko na hii nafasi ya kuweza kuipata it right, na the only way ya kuipata it right ni kuisupport na kuipiga msasa mahali tunaona kuna changamoto, lakini wapo uhakikisho wa Kenya kwamba itafanya kazi. SHA itakuwa ni one of the biggest achievement ya hii serikali yenye tuko saizi na ya Kenya pia kwa ujumla, isipo hata kuangalia ni serikali ipi.
Asante.
Asanteni sana.
Asante sana Bwana Ruben Kiborek. Twende kwa Cynthia.
Asante sana Rashid, nataka kusema asante na niwaambie Wakenya wote ya kwamba mfumo wa SHA ni mfumo ulio bora ukifanya comparison between it na ile ya NHIF, na nataka kusema ya kwamba NHIF ni gari kama ile gari iko na brakes, iko na steering wheel, iko na the body. Hiyo imefanyiwa repair for so many times hadi repair haisaidii tena, na hiyo ndio maana tuko na gari mpya ambayo inaitwa SHA. Tunahakikisha tu ya kwamba drivers wa SHA they are careful, ndio tuweze kupata mambo yote yakienda shwari. Ya mwisho ni kwamba hii serikali ni serikali inayosikiza Rashid. Juzi kulikuwa na malalamishi juu ya kulipa fidia za wale watu ambao walikuwa wamepeana services. The president has given a direct order for at least those ones who are owed less than 10 million walipwe. Hiyo ni kumaanisha primary health care inalipwa because those are 91% of the service providers. Kwa hivyo iko kwenye njia iliyo sawa sawa, let us support it, let us pay the premiums.
Asante sana mwakilishi wa wanawake Cynthia Muge. Tumalizie na daktari kwa dakika moja.
Asante sana Rashid. Kile muhimu ni Wanakenya wakiwa wagonjwa, wakienda kwa pahali pa kupata matibabu kwa hospitali, watibiwe. Ili watibiwe, systems ni lazima zifanye kazi. Pesa ni lazima ipatikane. Na pia Ni lazima kuwe na kitu kinaitwa trust, because tuna shida ya trust. Na ningetaka kusema kitu kimoja hapa. Hiyo trust ndio imaanisha rufa warudi kazi. Pesa haijakuja, pesa haijaingia kwa banks, lakini wahuduma amesema, rais amesema tulipwe, tuanze kazi tena tukigojea. Goodwill iko ya kuhudumia, kila mtu afanye kazi yake.
Asante sana, kila mtu afanye kazi yake. Shirikisho lile la huduma za afya Kenya, Daktari Kanyenje Gakombe amezungumza sana. Dadangu hapa Cynthia Muge, shukran sana kwa muda wako, utakualika wakati mwingine. Mwakilishi wa wanawake amezungumza ya kimsingi, na pia vile vile kakaangu Ruben alikadhalika Kiboreka amezungumza ya kimsingi. Mimi asanteni sana kwa mchango mliotoa. Mimi si daktari, lakini najua kuna falsafa moja nilipata ya daktari ya kwamba hata kama unaumwa na maradhi mawili kwa wakati mmoja, tibu moja, usitibu yote mawili, kwa sababu huwezi kuwa wataka kunywa dawa ya usingizi na wakati huo umekunywa dawa ya kuendesha. Naitwa Rashid Abdalla, niweke mahali pema.